Haleluya, mtu wa Mungu. Nafikiria niweke kwa ufupi, lakini niseme hongera wasaidizi wa rais kwa uzalendo na kwa kushikamana na rais katika maamuzi hatari kwa maisha yake, kwa uhai wake na kwa cheo chake. Lakini ningetamani muwe na meno zaidi, ningetamani mumwage na ugali. Mmesha mwaga mboga, mwageni na ugali. Kipengele hiki kilikuwemo miongoni mwa vipengele ambavyo nilizungumza katika topiki iliyopita iliyokuwa inasema awamu hii ya korona haihitaji hata maombezi, haihitaji hata kuombea, haihitaji hata maombi, haihitaji hata maombi, inahitaji kupuuzwa, inahitaji kupuuzwa, inahitaji kukaushiwa, inahitaji kudharauliwa. Ukumbuke awamu iliyopita katika korona ile ambayo inaitwa 3G ama inaitwa feki kwa sasa, gawa zote mbili ni feki, lakini ile ya zamani inaitwa ile ilikuwa feki, wameleta sasa original. Wakati kingali mbali kabisa, clip yangu ya kwanza kabisa ilisema huyu ni chura, chura akimbiwi. Ni wenda wazimu kuona watu wazima wanaume kwa wanawake wanamkimbia chura. Nisema chura akimbiwi. Wewe rais kaona njia ya kuwaelewesha watu ni kuomba, ni kusema tuombe, lakini ukweli ni kwamba wazungu wanajua na kila mwenye akili nzuri anajua kwamba Rais Magufuli akufukuza, akupuuza, akutoesha korona feki kwa sababu ya maombi, bali lile jaribio la kupima mapapai, lile la kupima mapapai na mbuzi wakakutwa na korona, pala itaka kuthibitishia ulimwengu na umma wa Tanzania kwamba korona hii ni ya kipumbavu, ni feki, hahitaji hata kujisumbua. Lakini kwa sababu unaongoza watu wenye uelewa wa chini sana juu ya hila na makusudi maovu alionayo mzungu juu ya Waafrika, basi inabidi upitishie katika kitu ambacho ndo wataona ndo kilichofanya. Sasa katika topic ile niliongea nisema mzungu anahitaji Afrika. Kuna wakati mzungu alikuwa anamhitaji Mwafrika ili akamsaidie kazi ngumu za kulima viwandani, lakini sasa hivi kulingana na akili imeongezeka, na kuna wakati kuishi kwenye bara la Afrika mzungu palikuwa panampa shida kulingana na maumbile yake. Lakini kwa sasa kwa kuwa teknolojia imekuwa naweza kuyabadilisha mazingira ya joto ikawa baridi, badala ya watu kufanya kazi sasa natengeneza maroboti. Mzungu sasa hahitaji Mwafrika kuishi, anaona ni nyani, hahitaji Mwafrika kuishi. Mimi nakwambia tunaweza, ukweli ni kwamba amepania atafute sababu ambayo Waafrika watakapokuwa na kufa aseme sababu ni hii. Lakini ukweli mzungu ndiye anayehitaji Afrika. Hahitaji madini tu ya Afrika, hahitaji tu rasilimali tu za Afrika. Sasa anahitaji Afrika kwa ujumla. Sasa afanyeje? Kuwaondoa tu hivi, anaona pana shida. Kwa hiyo lazima apitie njia, aanze kwanza. Tutakao kuwa kwanza kuondolewa ni wabishi. Kwa maana mpendwa wangu Rais Magufuli anasema kufa na kufa tu, hiyo kwa korona, hiyo kwa maradhi mengine, Iwe kwa namna nyingine, kufa na kufa tu, anajifahamu, anajua wabishi kama yeye hawakusurvive mbele ya mzungu, hawakusurvive. Kwa hiyo anajijua kwamba yuko kwenye hatari, yuko kwenye uwezekano mkubwa wa kuondolewa, na mazingira yote ambayo yatafanyika kuhakikisha anaweza akaondoka lazima yafananishwe na COVID, ili ikiwezekana baada ya hapo ajae atumie kila njia kumbana Mwafrika ili asalimu amri juu ya kile mzungu anataka. Mimi nimesema iwe kwa kuvaa barakoa, iwe kwa sanitizer, iwe kwa chanjo, chochote Mwafrika anachokubali kufanya cha mzungu hakimwachi hai, hakitamwacha hai. Mzungu analitaka bara la Afrika lote. Haya ni maneno na ni taarifa za kiintelijensia kutoka mbinguni. Hizi ni taarifa za kiintelijensia kutoka mbinguni. Ukiniuliza umezipata wapi, nimepata mbinguni. Ni wapi? Ni huko utakakonipeleka, kwa kunitia jela, kwa kuniteka, kwa kunitesa, kwa kuniua. Ni huko utakakonipeleka. Sasa wasaidizi wa rais, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, baadhi wote, hususan mnapokuwa na rais ama wakati wengine mmejifiatua. Mbona rafiki yangu Chalamila meona kajaribu kafuatilia Chunya kule, watu wamekufa 15, 50 wako hoi, kaona hapana, hii ni wapambe tu wa corona, wanatafuta waingilie wapi. Kuna vyombo vya habari na waandishi wa habari fulani, yani najua yani ukiangalia hawa wamesha, kuna posho wamepewa hawa, kuna posho wamepewa. Utakuta ni vyombo vya ndani tu kabisa vya ndani, sema 50 wafa, 15 wafa Chunya, 50 wako hoi bin Tabani, ugonjwa wa ajabu. Yote hii wazushe mfumo fulani, baadaye ugonjwa wa ajabu ule wauelezee sasa, wauelezee ule ugonjwa, wanaacha ugonjwa wa ajabu. Sasa baadaye Chalamila mpaka nafika mahala naongea, hii unakuta mtu anafunika barakoa lakini usiku anaenda kuzini, anaenda na michepuko. Sasa kipi kinasababisha korona inaiweza kuingia kirahisi kwa njia zipi? Nikasema awamu hii uzalendo umeongezeka kwa wengi wenu, lakini hata kile kitendo tu cha kufunga mkanda, wengine mmefunga ili cheo kisiwaponyoke, kwa sababu inaonekana mkivaa barakoa itaonekana mko against president. Vyo vyote uzalendo, hata kuigiza ni uzalendo, hata kuigiza. Usidhani wazungu wanakubaliana vyote, wazungu hawakubaliani yote, viko vingine wanaamua kuburutana ili mambo yaende. Hongera sana, lakini ningetaka muwe na meno, ningetaka muwe na meno. Sasa kumeshaanza kuibuka matamko ya chini kwa chini, mara hapa uruhusiwi kuingia mpaka uwe na barakoa. Mimi nimesema barakoa iwe hiari. Kwa huko tuliko barakoa iwe hiari. Tupime kutoka kwa wanaovaa na wasiovaa. Tupime kutoka kwa wanaovaa na wasiovaa. Nani wanaoumia? Nani wanaokufa? Nani wanaokufa? Tupime. Lakini hii ya kulazimishana, tunalazimishana kifo, tunalazimishana kufa haraka, kufa mapema. Ni kweli tukigoma, wazungu wanatumia kila njia kutuletea shida kubwa ili tufe. Hapa kuna vikwazo, kuna vikwazo vitawekwa, vikwazo vya uruhusiwi kutoka, wacheza mipira hawezi kutoka, hakuna kitu kitakachokuja, hiki hakiwezi kuja, hiki hakiwezi kuja. Ni heri ufe kishujaa kuliko ufe kitaira. Heri ufe. Kufa kote tunakufa kote. Mimi nawajulisha Waafrika, tutakaoanza kufa ni sisi wabishi. Ila wewe Mwafrika, ngozi nyeusi, ngozi nyeusi hii, ngozi nyeusi hii, Leo nimevaa na nguo fupi mikono, uione hii ngozi hii nyeusi hii ngozi nyeusi hii haija, wazungu hawaitaki kwa sababu wanasema ni mijitu ambayo haina akili. Lijitu gani linaiga kila kitu? Lijitu gani halina uwezo wa kupima kwa akili yake lenyewe? Lijitu gani linaona hata vitu vinatendeka katika hali ya uhalisia, bado linaamini tunachosema wazungu? Hawa sio wanadamu hawa, kwa sababu wao ndio waliosema Afrika watakufa watu, mizoga yao itazagaa barabarani. Hawajafa kwa ile korona yao ya kwanza ile, hawajafa, hawajafa, watakufa wengi, hawajafa. Wao wenyewe wamegeuka kusema hapana, ngozi ya Mwafrika ni ngozi ambayo kwanza wengi ni vijana, wazee ni wachache. Hata wazee hawajafa, hata wazee hawajafa. Ngozi ya Mwafrika si ni ngozi ya hii ni riu, hii ni image ya Mungu, hii ni riu. Sasa kama ile hatukufa, hii mliotengeneza nyingine hii wimbi la pili hii, mbona kwa jinsi mlivyoitangaza, mlivyoigundua, ilikuwa zisipite wiki mbili tena mmeigundulia Afrika Kusini hapa, jirani kabisa hapa, tunaingiliana nao. Mbona hatujafa kwa ile spidi? Sasa wazungu wanachosema, mwe, hii minyani, hii minyani, hii minyani haiangalii. Tukigeuzia huku iko, hizi barakoa hazikingi chochote. Barakoa hazikingi chochote. Kinacholengwa barakoa ni zilete hofu. Kwanza dunia nzima ivae sare. Lakini kwa wenzetu ni maigizo kwamba waseme kama sisi tumevaa lazima Afrika wote mvae. Lazima mvae. Yaani ili mjue tatizo ni kubwa. Wenzetu ni maigizo, wanafahamu. Hebu fikiria, nimeshakwambia. Umeshasikia mcheza mpira mmoja amekufa? Umeshasikia mcheza mpira mmoja amekufa kwa COVID? Kama alikufa walitangaza tu ili bwa bwa bwa, ndio maana wakapita. Kwa sababu wangejua hivyo, wacheza mpira wananunuliwa kwa gharama kubwa sana, wangedhibiti. Wacheza mpira ndio mate yanawatoka, mijasho inawatoka, wanaingiliana mijasho. Umesikia amekufa? Kwa sababu vitu ambavyo vina maslahi kwao wana uwezo wa kuvifumbia macho. Sasa wanapofumbia macho vitu hivyo na wanakuta Waafrika hamuamki. Hamuamki. Wanasema hizi kweli nyani, hizi chinjeni. Nasikitika. Nasikitika kusema Waafrika mnapelekwa machinjioni, mnashangilia. Waafrika mnapelekwa machinjioni mkiwa mnashangilia. Najua mzungu hizo anasema ni kelele za kuku. Yaani sasa hivi kujieleza kwa mzungu ameshapitisha, kwa sababu Afrika kipande asilimia 99.9 ya Waafrika ama Afrika nchi pengine ni Tanzania tu ambayo ndo, lakini zote zimesalimu amri. Fanya chochote mkuu, fanya chochote. Magufuli tu ndo alisema acha nitangulie kufa lakini nife kishujaa. Na kilichofanyika ni kwamba kusudi la hii COVID ni kusimamisha uzalishaji. Wenzetu uzalishaji wao ni wa viwanda, sio wa kwenda kulima, sio wa kuchinga, sio wa kuuza mayai, sio kuuza mkaranga, sio kuzungusha, ni wa viwanda. Ni kwa viwandani kule kazi zinaendelea. Lakini kile kitendo cha lockdown, vaeni hapa, social distance, swimming, vinavyolengwa ni kusimamisha kazi nyingi na uzalishaji mwingi, na watu wengi wasifocus juu ya chochote, wafocus juu ya COVID, lakini wao uzalishaji unaendelea. Kwa mataifa ya Afrika yatazidi kuwa na uhitaji ambapo watakuwa wakipokea misaada ya aina yoyote ambayo katika hali yoyote, mimi nakwambia haipiti miaka 50 bara la Afrika na Afrika wapo. Nimekwambia chanzo cha habari hii ni kimetoka mbinguni. Ni wapi? Ni huko utakakonipeleka baada ya kutokunielewa. Mimi naongea na roho yako, unafahamu kweli. Chanzo cha habari hii kimetoka mbinguni. Miaka 50 baadaye Waafrika hawatakuwepo kabisa, hatakuwepo.
Kwa sababu hata wakisaza wachache, wale wachache watakuwa na visasi moyoni, watakuwa na visasi juu ya ndugu zao. Sasa mimi nimesema tufe, tufe kishujaa. Mmeshamwaga mboga, mwageni na ugali. Mmeshamwaga ugali, mwageni na mboga. Wasaidizi wa rais, hebu dhibitini matamko haya, dhibitini matamko haya kwenye visekta hivi vidogo vidogo hivi. Hapa uruhusiwi kuingia mpaka barakoa, hapa uruhusiwi kuingia mpaka. Dhibitini haya, dhibitini. Tufe kishujaa, kufa tunakufa, ingawa yupo Mungu, yupo Mungu, yupo Mungu wa Danieli, yupo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, yupo Mungu wa Musa. Lakini huyo Mungu hatuhitaji kumlazimisha tuokoe, kwa sababu Shadraka, Meshaki na Abednego walisema Mungu aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hata sujudia sanamu. Mungu aweza kutuokoa, lakini anaweza asituokoe, kwa sababu wengi wameshawahi kufa kwa sababu ya moyo na imani waliokuwa nayo kwake. Watu mlazimisha tuokoe, lakini kama ni kufa, tufe kishujaa, kwa sababu hata tusipouawa kwa makusudi yaliyopo sasa, sababu sasa hivi ukikataa chanjo ni tutabanwa, ni tutabanwa, tutabanwa, tutabanwa mpaka inafika mahala kila kitu ndani ya nchi kitakuwa gharama. Ila ningekuwa mimi Magufuli, una moyo wa Mungu kwa mbali, na najua patawaka moto, patafuka moshi, patatimka vumbi, mpaka uje ukubali masharti ya wazungu, sababu unashindwa kutoa lugha ya moja kwa moja kwa michanjo hapana, mibarakoa hapana. Ila ningekuwa mimi ningetoa tamko kabisa ndani ya nchi, barakoa hapana, tamko. Ila sasa kwa sababu tunapatikana kwa njia ya kisiasa na kwa njia ya maoni ya wengi, ndipo najikuta kuamua moja kwa moja. Maandalizi yake yalihitaji muda mrefu huko nyuma. Yaani kwa mimi ningesema barakoa hamna, hakuna cha sanitizer, hakuna cha, kama ni misaada kutoka nje ifutwe. Mimi nikwambie, dunia tuliishi huko nyuma bila kutegemea kitu cha kutoka nchi nyingine, hata mkoa mwingine, hata wilaya nyingine. Tuliishi, tunaweza tukaishi. Tunayo mito haijatoka kwa wazungu. Tunaweza tukamwagilia mazao, tunaweza tukala magimbi tu, tukala maharage tu, tukala ugali tu. Tunaweza. Najua unasema mashine sasa zitatoka wapi? Mashine zitatoka wapi? Umeme watatuletea figisu. Umeme kwa sasa tuna uwezo wa kutengeneza umeme ambao hautahusisha vitu vya wazungu, lakini hata tusage kwa mawe tunaweza tukaishi miaka mingi zaidi kuliko miaka ya chanjo na barakoa. Hii tutaepuka tu adhabu ya wazungu ambayo wamekusudia kutuadhibu ndani ya siku chache na kutuua baadhi yetu, lakini kufa tutakufa. Tena miaka haitakuwa mingi kuliko miaka ambayo tungekula magimbi, tungekula miogo, tungekula uwele, tungekula mtama, tungekula kunde. Hata tuvae majani, hata tuvae ngozi, tusiwe na chanzo na kiwanda chochote cha kuchakata ngozi na kufanya viwe viatu, tutembee tukanyage chini, tunaweza tukaishi miaka mingi kuliko teknolojia ya wazungu tunayohitaji na vyakula na madawa iliyo na sumu. Mimi nimediriki kuongea hata kanisani na naongea hata hapa. Vifo vitaongezeka, sio COVID. Kama alipima vipimo vile Magufuli vya mapapai vikakutana na COVID, nataka nikwambie, kwa kuwa vipimo vya magonjwa wanatupa wao wenyewe, kwamba kutambua huu ni ugonjwa ni wao wenyewe wanatuambia ndio utaalamu. Dawa za kutibu wanaleta wenyewe. Naambia kama kuna chakula chochote tunakijua ni dawa, kula chakula kiwe dawa. Kula chakula kiwe dawa.
Lakini dawa hizi za hospitali, nimeona Kongo pale kuna mmoja alipasua kidonge rangi mbili. Mimi sijua dawa, kwa najua majina ya zamani, chini ya mwaka 2007 nilikuwa nakunywa sana hizo dawa. Kwa hiyo alipasua, tuwe tunadia katikati kama tuchenga, kuja kuangalia kumbe ni misumari. Hizi dawa nyingi zitakuwa na sumu nyingi. Kwa hiyo wazungu, hata mimi nasema kama wangeweka mpaka Afrika ambao na ndege haiwezi kuruka, ujengwe kama mnara wa Babeli, wasiingie Afrika, tusitoke kwao, tungeishi siku nyingi. Lakini kwa kuwa Afrika nzima imewapokea kwa moyo mweupe, imewafungulia kwamba tuweni, kwa hiyo sisi ni nyani tunaenda mbinguni, tuweni. Imebaki Tanzania, seme Tanzania twaweza kuwa matumaini mapya ya ulimwengu na Afrika. Nimalize kwa kusema wasaidizi wa rais, hongereni, mmethubutu kuwa wazalendo, mmemwaga ugali, mwageni na mboga. Mmemwaga ugali, mwageni na mboga. Dhibitini matamko haya kuzuia mtu lazima avae barakoa mahali popote. Dhibitini matamko haya, dhibitini matamko haya. Mungu msaidia mtu anayejaribu kusimama naye kwa kila gharama, hata kama mbele anaona hatoboi, lakini anasema vyovyote vile, ngoja. Dhibitini matamko haya. Kuingia popote popote penye taasisi za umma isiwe sharti, usafiri wa umma lisiwe sharti, lazima tuvae barakoa. Barakoa hazikingi, chanjo haikingi. Hapa pana tunapita, kuna kitu kinatafutwa. Sababu chanjo kama zingekuwa zinakinga, kama zingekuwa zinakinga chanjo, kwa nini wao wanaendelea kuvaa barakoa wakati wamejikinga? Chanjo kwa kuwa haionekani, barakoa ndio inayoonekana. Barakoa ina taarifa ya kuleta taharuki na hofu, na hofu yoyote, hofu yoyote. Ndio maana unaona mtu akisikia taarifa mama yake amekufa, sijui ajali imetokea, sijui nini, akisikia mshtuko wote unakuta tumbo linaanza linachafuka, anaenda kuharisha, mara kichwa kinaanza kumuuma, mara ni kwamba kazi ya hofu ni kumuua mtu kisaikolojia, kumletea magonjwa ya kisaikolojia. Huu ni ugonjwa wa kisaikolojia. Ugonjwa huu unategemea zaidi kuzusha hofu. Sasa hofu haiwezi kuzuka kwa mtu kumwambia kumuona ambaye amechanjwa, kwa sababu kuchanjwa ni wewe mwenyewe, hautajulikana umechanjwa au la. Barakoa ndo kitu ambacho kinaonyesha tatizo kubwa, tatizo lipo. Lakini ukweli tunakokwenda mbele sio kwenye barakoa wala sio kwenye chanjo. Cha kwanza ni kuondoa Mwafrika, ni nyani huyu. Tufe kizalendo, tufe kishujaa, kufa tunakufa. Ingawa tukishikamana tu kabisa, tukafika mahali tukasema kisiingizwe chochote na kisitoke chochote, pana watu watakufa miaka 5 ya kwanza, lakini kuna wakati Mungu ataingilia kati. Nawaambia, malaria mnayoiona hamtaiona, kansa mnayoiona hamtaiona, ukimwi mnaouona hamtaona. Naongea kama maneno ya kiwazimu, lakini ni maneno ya kiintelijensia kutoka kwenye ufalme wa Mungu. Ukumbuke, hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha, Yesu yuaja. Wazungu tutatangulia, lakini mtafuata. Baada ya kuwavuna wa Afrika, Mungu atauvuna ulimwengu. Baada ya kuwaondoa Afrika, Mungu atauondoa ulimwengu. Ni kweli mmefika mara mwamini uwepo wa Mungu na mnasema mmeleta ni propaganda kwa ajili ya kuwatawala na kuwadanganya wa Afrika. Lakini baada ya kuwavuna Afrika, Mungu atauvuna ulimwengu. Hamtakuwepo duniani milele, tutatangulia tu.
Mtafuata. Hukumu ya Mungu ikaribu. Asingetamani, hata mimi nisingetamani ulimwengu uhukumiwe. Nijua wanadamu tunaweza tukawabadilisha fikra zao, lakini Waafrika wanashangilia kufa kwa kuona wanasaidiwa na mzungu. Mzungu anashangilia kuwaondoa Waafrika akidhani atapata maeneo na kupata nafasi kubwa ya kuishi. Mungu anaangalia, anaona lengo lake la kumuumba mwanadamu limefeli, na ikiwa watatendeana ukatili kwa kiwango hiki, hawezi kuona sababu dunia iendelee kuwepo. Dunia itaangamizwa. Amini usiamini. Hongera kwa kunisikiliza.